Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Siku Tatu za Mateso, iliyoandikwa na mtunzi Hansi Marcelini. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mambo yalikuwa ni mazito mno kwa kijana wetu Fobi, ambaye mara baada ya kukutana na mzee mmoja barabarani na kujieleza yale yote yanayomsibu pale nyumbani ambako alikuwa anaishi, mzee huyo alimpatia ushauri wa kwamba kuna mganga wa kienyeji anaweza kumsaidia kutatua hilo tatizo. Hata namba za mganga huyo akampatia pia. Mara baada ya Fobi kujiuliza na kujishauri kama kweli kabisa aende kwa mganga ama vipi, sasa yuko kilingeni kwa mganga na ameshajua kila kitu, na sasa anasubiria tu kuelezwa na mtaalamu huyo nini anatakiwa kufanya ili kusudi kujiokoa kutoka katika hilo janga ambalo alikuwa amejiingiza bila mwenyewe kujua. Hii ni sehemu ya sita. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mganga alitoka pale ambapo alikuwa ameketi na kisha kunisogelea, na huku alikuwa ameshikilia kibuyu chake. Aliponifikia akaanza kunizungushia kichwani. Alifanya hivyo kama mara saba hivi. Mara baada ya kumaliza akakitua chini kibuyu, akaanza kupiga chafya ambazo alipiga mfululizo kwa dakika kama 3 hadi 5 hivi kabla ya kutulia. Sasa hapa kijana, kuna mtihani mzito sana, na ili kusudi ufanikiwe kujinasua katika huu mkasa, basi unatakiwa kuufanya huo mtihani. Mganga Sekui alikuwa anazungumza vile, akatulia kidogo na kuyaruhusu mafunda ya mate kupita kooni mwake. Nilitega masikio yangu pamoja na akili yangu yote kwa umakini ili kusudi nipate kuusikia huo mtihani ambao nilikuwa natakiwa kufanya. Mganga Sekui mara baada ya kujikoza kidogo aliendelea kuzungumza. Kwa sasa Bwana Jimmy ni mtu maarufu sana na ni tajiri mwenye pesa nyingi sana pia. Anamiliki walinzi wa kila aina na ni ngumu sana kumfikia ikiwa si katika wao. Alikuwa anazungumza vile mganga akatulia kidogo na kunitazama kabla ya kuendelea kuzungumza. Kwa sasa kile ambacho unatakiwa kufanya ni kuelekea mpaka Dar es Salaam, na tena ni leo hii, na uhakikishe kwamba unaonana naye. Mara baada ya kufika kwenye ngome yake, hakikisha unaonana naye kwa kumshika mkono ukiwa umepaka dawa ambayo nitakuwa nimekupatia. Hakikisha unaonana na yule kijana uliyemuona kwenye TV ya siri hapa. Anaitwa Jimmy Urio. Urio mdogo ndio jina lake maarufu sana kwa sasa huko Dar es Salaam, ama anaitwa Urio Junior. Kwa sasa babu, inamaanisha kwamba kama nikifanikiwa kufanya hivyo tu ndio nitakuwa nimejiondoa kwenye hili sakata ama? Naam. Hilo ndilo jibu kijana. Mengine utayaona huko huko, lakini hakikisha leo hii unakwenda Dar es Salaam. Alikuwa anazungumza pale mganga, na huku alikuwa anachukua dawa kwenye moja kati ya matunguri yake na kuweka kwenye kitambaa cheusi, na kisha akakifunga kitambaa hicho na kunipatia mimi. Haya. Na hii ndio dawa ambayo unatakiwa kuipaka kwenye mkono wako na kumshika Jimmy. Hakikisha pale ambapo unapomuona tu unamshika mkono wake kwa kutumia mkono wako uliopakaza hii dawa hapa. Usisahau kabisa kupaka hii dawa ndio umguse. Sijui unaelewa kile ambacho nazungumza? Ndio babu, nimekuelewa. Na ukishindwa kufanya kama hivyo, maana yake ni kwamba utaishi kama mtumwa katika maisha yako yote hapa duniani. Na hata popote ambapo utakwenda ni lazima tu utasumbuliwa na yule kiumbe aliyopo mle ndani. Kwa sasa, ili kujinasua kutoka katika hayo maswaibu, fanya kama ambavyo nimekuelekeza. Sawa sawa? Sawa mganga, nimekuelewa.
Nilikuwa nazungumza vile, kisha nikaweka pesa niliyoambiwa niweke ndani ya chungu ndani ya kiringe hicho kama kianzio cha huduma, na kisha nikaelekea nje. Lakini sasa kabla sijaufikia mlango nikasikia mganga alikuwa ananiita tena. Niligeuka na kisha kumsikiliza akiwa anazungumza. Hakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anajua kwamba umeelekea Dar es Salaam. Na vile vile huko Dar es Salaam hakikisha kwamba hukutani na mtu yoyote ambaye unafahamiana naye. Una swali lolote la kuuliza kabla hujaondoka? Ndio, nina swali la kuuliza babu. Haya, uliza. Dar es Salaam ni sehemu gani ndipo ambapo nakwenda kumuulizia huyo jamaa? Sasa hilo zoezi sio la kwangu mimi, kwa sababu ni mtu maarufu sana, utamtafuta mwenyewe na uhakikishe kwamba unampata. Alamsiki. Alimaliza kuzungumza vile mganga na kisha alichukua usinga wake, alafu akaupunga punga hewani akiashiria kwamba niondoke. Nikageukia mlango ambao ulikuwa umestiriwa kwa pazia na kisha nikaelekea nje. Nilipofika nje niliitazama simu yangu na kugundua kwamba mtandao ulikuwa bado haujarejea. Nilikuwa nazidi kutembea na huku nikinuia kuelekea barabarani kwa mguu kwa sababu sikuona umbali wakati nikiwa naletwa hapo. Ni kweli kabisa nilitembea mpaka nilipofika pale stendi ambapo nilikuwa nimeshushwa na gari. Hapo ndipo sasa nikaanza kusikia meseji zilikuwa zinamiminika kuingia kwenye simu yangu. Kabla sijaingiza mkono mfukoni kutoa simu hiyo, nikasikia simu ilikuwa inaanza kuita. Kuna mtu ni wazi alikuwa anapiga. Nilipotoa na kisha kutazama, niligundua kwamba mpigaji alikuwa ni mwanamke ambaye huyu alikuwa ametokea kunikabidhi moyo wake kwa muda mfupi tu na kufikia hatua ya kubeba kiumbo changu katika tumbo lake. Angel ndio alikuwa anapiga simu. Nilipokea simu hiyo na kisha kuitoa katika sikio langu la upande wa kushoto. Alo baby, vipi, mbona simu yako ilikuwa haipatikani muda mrefu? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kukutana nalo mara baada ya kuitoa tu sikioni mwangu simu hiyo. Nilikuwa kwenye kikao baby, samahani kwa hilo. Sawa, vipi, uko poa lakini? Ndio mpenzi wangu, niko sawa tu, sijui wewe. Mimi niko sawa mpenzi, sema tu mtoto wako amemisi sana uwepo wako. He, jamani, mara hii baby. He, ndo hivyo baby. Anamtaka dadi yake. Basi mwambie kwamba baba yake nipo na nampenda sana kusema kweli, kama tu unavyompenda mama yake. Lakini sasa baby, kusema kweli kabisa nitateseka sana nitakaporudi Dar es Salaam. Ama niachane tu na kila kitu nije tu huku niishi na wewe. Na kama ni biashara basi tufanye pamoja huku huku. Lakini mpenzi, huoni kama ni mapema sana eh? Lakini usijali, tutazungumza vizuri kuhusu hilo. Wacha kwanza tukutane nyumbani, sawa? Sawa baby, vipi lakini umekula nini? Vipi lakini baby umekula nini? Hivi hata nimekula leo jamani? Nilikuwa najaribu kukumbuka ndani ya kichwa changu kwanza kujiuliza kama nilikuwa nimekula siku ya leo. Lakini sasa kumbukumbu ziligoma kabisa kunijia. Na katika upande wa tumbo nalo lilikuwa halihisi chochote mpaka muda huo. Nimekula tu wali na nyama mpenzi. Ilibidi nizungumze uongo ili kusudi kuyafanya mazungumzo yetu yasiwe marefu. Na mbona sasa hujaniita mimi na mtoto wako tule pamoja na wewe? Kumekucha. Nilijisemea vile tu katika moyo wangu kabla ya kumwachia jibu ambalo lilikuwa linastahili, ambalo lilikuwa ni jibu la kimaaba. Lakini baby, si unajua tena mimi na wewe ni mwili mmoja. Kwa hivyo nimekula mimi, imetosha tu kualia na nyinyi. Asante sana baby. Basi baadaye sisi hapa ndio tunajiandaa. Si unajua tena Christmas ndio hiyo tena eh? Basi sawa mpenzi wangu, hakuna shida. Na kutakia wakati mwema. Asante sana baby. Tunakupenda sana baba. Naupenda zaidi. Asante baby. Angel alijibu vile, kisha nikaamua kukata simu. Niligandua simu kwenye sikio langu na kuzishusha pumzi ndefu kwa nguvu, kwa sababu nilikuwa nahitajika kwenda Dar es Salaam bila mtu yoyote kujua. Nikaona sasa namna pekee ya kumfanya Angel asijue hiyo safari yangu ilikuwa ni kutoa simu kadi ambayo alikuwa anaijua yeye kwenye simu yangu ili kusudi nisiwe hewani. Na ni kweli kabisa nikafanya kama hivyo.
Nikaiondoa laini hiyo na kuiacha nyingine ambayo hiyo nilikuwa sijawahi kabisa kumpatia yeye. Maamuzi ya kwenda Dar es Salaam yalianza hapo mara moja. Haikuwa ni ngumu sana kwangu kuamua safari hiyo, kwa sababu hata kazini kisheria nilikuwa na siku 14 za mapumziko mara tu baada ya kuripoti, yani siku 14 za kujiandaa na kisha kuanza kazi. Kwa hivyo sasa nilichoona cha msingi ilikuwa ni kumtumia ujumbe inshaji wangu kumweleza kwamba nilikuwa nimechukua likizo hiyo kabla ya kuitoa sasa hiyo laini. Mara baada ya kila kitu kuwa sawa, nilidandia shato na safari ya kuelekea njia panda ya Himo ikaanza, tayari kwa ajili ya kuelekea kuchukua usafiri kutoka hapo na kunipeleka Dar es Salaam. Haikuwa ni ngumu sana kupata usafiri hapo, kwa sababu gari kutokea Arusha na Moshi zilikuwa zikipita takriban kila saa 8, na hata ikikosekana hiyo gari basi kuna zile gari za private special. Haya, nilifika na bahati nzuri nilikutana na basi likiwa linapakia abiria. Niliposogelea niliambia kwamba lilikuwa linaelekea Dar es Salaam. Nikaingia kwenye basi na safari ndefu ya kuitafuta Dar es Salaam bila kupenda ndiyo ilikuwa imeanza rasmi kabisa. Mara baada ya safari ndefu hatimaye nilifanikiwa kufika Dar es Salaam majira ya saa 6 za usiku. Njiani nilikuwa na peruzi kwenye mtandao, na kutokana na umaarufu wa huyo jamaa ambaye hata mimi hapo mwanzo sikuwa namjua kabisa, Google ilinipatia taarifa zake ambazo zilinisaidia pa kuanzia. Kwanza kabisa niliambiwa kwamba alikuwa ni mkurugenzi wa makampuni maarufu sana ya usambazaji na uuzaji wa mafuta ya gari hapa nchini, lakini pia ni mmiliki wa jengo kubwa sana na maarufu la apartment katika maeneo ya Mikocheni. Vile vile Google iliendelea kunieleza kwamba jamaa huyo alikuwa anaishi katika maeneo ya Kawe, pembezoni kabisa mwa ufukwe wa bahari, ambapo alikuwa amejenga mjengo wa maana ile mbaya. Taarifa ziliendelea kusema kwamba japo jamaa huyo alikuwa ni tajiri sana, lakini hakuweka wazi ni pesa kiasi gani ambazo alikuwa anamiliki. Nilisoma pia kwamba alikuwa analindwa na walinzi maalum kutoka kwenye kampuni moja kubwa tu ya ulinzi hapa nchini, na hivyo kufanya kuwa ngumu sana kumsogelea. Lakini kubwa zaidi ambalo lilikuwa limenipatia furaha na matumaini ni kwamba jamaa huyo alikuwa kila weekend lazima aende katika ufuko wa Coco, pamoja na utajiri wake wote ambao alikuwa nao, lakini hakuwa anaacha kabisa kutembelea Coco Beach, ambako alikuwa anagawa misaada mbalimbali kwa watu ambao alikuwa anawakuta mahali hapo. Taarifa hizo kusema kweli kabisa zilinisisimua sana. Nilikuwa natamani haswa nimuone Bwana Jimmy. Mbali na kwamba utajiri wake nilikuwa najua kwamba kaupata kwa njia haramu, lakini jambo hili la misaada likanifanya nipate hamasa ya kumjua zaidi. Kwa sasa hapo nilikuwa na mambo mawili kichwani. Kwanza kabisa ilikuwa ni kumuona Jimmy, lakini jambo la pili lilikuwa ni kulimaliza lile tatizo ambalo alikuwa amenisababishia kule kijijini. Mara baada ya kumsoma huyo mtu na kumuelewa vizuri, ndipo hapo sasa nikakumbuka ile simu ya vitisho vikiniambia kwamba niachane kabisa na Angel. Hilo halikunipatia mashaka kujua alikuwa amejua vipi, kwa sababu mtu kama huyo hakosi kuweka watu wa kumfuatilia mtu yoyote anayemtaka kwa gharama zozote zile. Hayo niliachana nayo. Na sasa nilikuwa katika maeneo ya Shekirango, Dar es Salaam, na saa ilikuwa nasomeka saa 6 za usiku. Lengo la kwanza kabisa kichwani mwangu ilikuwa ni kukesha na baadhi ya wasafiri wengine kituoni hapo ili kusudi kupunguza gharama ambazo sijui hata mwisho wake utakuwa lini. Lakini lengo la pili ilikuwa ni kwenda nyumbani kwake Kawe nikatafute nambari yake. Lakini pia lengo la pili ilikuwa ni kwenda nyumbani kwake Kawe nikaitafute nyumba yake, ikiwezekana nikajipenyeze kwa njia yoyote niingie ndani humo. Malengo hayo yaliungwa mkono kwa asilimia zote 102 na halmashauri ya kichwa changu. Nikajikuta nilikuwa na tabasamu. Usingizi nao haukutaka kuniacha, ingawa sikuwa katika hali ya utulivu. Sasa wakati nikiwa nakaribia kupata usingizi, ghafla nikasikia sauti ikinistua. Fobi. Nilistuka sana mara baada ya mtu kuniita hivyo. Nilipotazama pembeni yangu kwenye benchi ambalo nilikuwa nimekalia, ambapo mwanzo alikuwa ameketi mwanamama fulani ambaye naye alikuwa anasubiria kukucha ili kusudi asafiri kuelekea Arusha, kama ambavyo nilikuwa nimemsikia akiwasiliana kupitia simu mara kwa mara. Sikumuona tena yule mwanamama. Sura ya yule binti ambaye nilimuona kweli kwenye nyumba ambayo nilikuwa nimepanga ndio alikuwepo pembeni yangu pale ambapo mwanzo alikuwa ameketi huyo mwanamama. Kusema kweli kabisa, msikilizaji, mshtuko niliopata hapo Ni kama vile moyo wangu ulikuwa unataka kupasuka kabisa. Usishtuke Fobi. Nimekuja hapa kukukumbusha kwamba mke wako na mtoto wako aliyopo tumboni wako hatarini. Hakikisha unafuatisha kile ambacho nilikuambia. Alikuwa anazungumza vile maneno hayo bidada huyu, na huku alikuwa ananiwekea uso uliobeba tabasamu. Niliyatoa macho na huku nilikuwa namtazama wakati nikijisogeza kurejea nyuma kwa uoga. Nilinyanyuka na kisha kusimama, na huku nilikuwa namtazama huyu dada kwa wasiwasi. Hata sijui ni kitu gani ambacho kilinituma nitazame pembeni. Lakini sasa niliposema niarudishe tena macho yake kwake hakuwepo. Sikumuona tena, bali nilikuwa nikimuona hapo kwa muda huo alikuwa ni yule mwanamama ambaye nilikuwa naye tangu hapo mwanzo. Safari hii niliwaona watu wote walikuwa wananishangaa mimi. Sikuwa na hamu tena ya kuendelea kubaki hapo. Hata ule usingizi ambao ulikuwa unaninyemelea uliondoka wenyewe. Nikazipiga hatua kuelekea barabarani. Nikasimamisha gari ambalo utingo wake alikuwa anasema kwamba lilikuwa linaelekea Kariakoo Msimbazi. Nikaingia mara moja mara baada ya gari kusimama. Kwa haraka haraka kichwa changu kilikuwa kinamwaza rafiki yangu ambaye huyu anaitwa Felix. Anaishi Tandale kwa tumbo. Nikakalia moja kati ya siti ya gari hiyo ambalo halikuwa na abiria wengi ndani yake. Gari ikaanza safari na ilipofika njia panda ya Kagera nikashuka, na kisha hapo nikachukua bodaboda mpaka kwa rafiki yangu huyo Tandale kwa tumbo. Sikumpigia simu kwa sababu nambari yake ya simu ilikuwa ndani ya ile laini ambayo niliitoa, ambayo hii nilikuwa nahofia nikiweka basi Angel angenipigia sana simu na angeanza kuniuliza maswali mengi ambayo bila shaka yangeharibu kabisa masharti ya mganga. Nilijipatia moyo tu kwamba ni lazima rafiki yangu nitamkuta, kwa sababu yeye huwa hanaga mahali pengine pa kulala zaidi ya hapo tu kwenye chumba chake ambacho amepanga. Nilikuwa naamini hivyo kwa sababu hata kwa Dar es Salaam hakuwa na mwanamke useme kwamba eti atakwenda kulala huko. Mwanamke wake alikuwa mbali kabisa na Dar es Salaam. Nilifika kwenye nyumba ambayo alikuwa amepanga, mlango wa nje ulikuwa hujafungwa. Nikazama moja kwa moja mpaka ndani na kwenda kusimama kwenye mlango wa chumba chake, nikaanza kubisha hodi. Mara baada ya muda mrefu mlango ulifunguliwa. Felix ndiye ambaye alikuwa amesimama mlangoni hapo akiufisha mwili wake kwa pazia na akiacha uso wake ndio ujitokeze kwa nje. Niliacha tabasamu mara baada ya kumuona. Mwamba vipi? Alikuwa anazungumza pale Felix, na huku naye alikuwa anaonyesha bashasha usoni mwake. Safi tu kaka, ni aje? Poa tu, si uliniambia kwamba unaondoka sijui Moshi huko? Umesharudi tayari tena? Alikuwa anauliza pale swali Felix bado akiwa amesimama pale pale mlangoni kwa staili ile ile. Staili hiyo ilikuwa inanyong'onyesha sana moyo wangu. Ilikuwa inaonyesha ni wazi kabisa kwamba ndani ya chumba chake hakuwa peke yake. Huwa ni mwepesi sana kunikaribisha ndani kwake. Lakini sasa siku hiyo niliona alikuwa amekomaa hapo hapo mlangoni. Kaka, kusema kweli kabisa wewe acha tu. Nina matatizo makubwa sana. Matatizo ndiyo yaliyonileta hapa Dar es Salaam usiku huu. Matatizo? Matatizo gani tena Fobi? Alikuwa anauliza pale swali Felix. Safari hii alikuwa ananiuliza na huku alikuwa anatoka nje ya mlango na huku alikuwa amevaa boxer peke yake. Akasimama nje ya mlango na huku alikuwa anaufunga mlango. Bila shaka alikuwa anaficha asichotaka kionekane ndani humo. Vipi kwani kaka, uko na shemeji au? Ndio mani, niko na shemeji yako. Aisee, nimekwisha. Nilikuwa nazungumza vile na huku nilikuwa natoa kiganja cha mkono wangu wa usoni na kuegemea ukuta. Kaka, kwani kuna shida gani haswa? Nitakueleza asubuhi ikifika kaka. Lakini kwa sasa naomba niache kwanza nikatafute sehemu ya kulala. Hebu sikiliza kwanza. Subiri kwanza kaka. Alikuwa anazungumza vile Felix na huku alikuwa ananisubirisha pale nje, huku yeye alikuwa anazama ndani. Nikatulia tu na huku nilikuwa namsubiria. Mara baada ya sekunde chache akarejea. Sasa sikiliza kaka. Chukua hii pesa hapa. Hapo mtaa wa nyuma ukizunguka tu na hii barabara ya lami utakutana na duka la madawa. Ukilipita tu duka kuna mtaa unashuka na wapo. Kuna gesti moja safi kabisa pale, full AC yani. Kaangusha hapo kwanza na kisha asubuhi tutaonana.
Mimi humu ndani niko na shemeji yako kaka, si unajua tena. Alikuwa anazungumza vile Felix, na huku alikuwa ananikabidhi shilingi 5,000 mbili pesa za Kitanzania. Nikapokea na kisha kumshukuru mno. Tuliagana na kuondoka nikimwacha alikuwa anazama chumbani kwake. Ni kweli kabisa nilifika kwenye mtaa alionielekeza na kulipia chumba na kisha nikazama ndani. Kusema kweli kabisa nilikuwa nimechoka sana. Kwa sasa nikajitupia kitandani na kujilaza bila hata kuoga. Mpaka muda huo najitupia kitandani, ilikuwa tayari imetimu saa 7:30 za usiku. Usingizi ukanibeba nikalala, na huku nilikuwa sijapunguza hata nguo. Ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimejizoesha. Nilikuwa napunguza nguo zangu zote na kisha kulala. Nilikuja kustuliwa na kukuruka karaza kutikiswa kwa kitasa pamoja na kugongwa kwa mlango wa chumba hicho ambacho nilikuwa nimelala. Nilipoyafumbua macho yangu na kuinua kichwa changu, nilijiona nilikuwa katika mlalo ule ule ambao nilikuwa nimelala na usiku. Na hapo tayari mwanga wa jua uliokuwa unaonyesha kwamba kulikuwa kumekucha kusiko kawaida ulikuwa unapiga kabisa mpaka ndani. Nikanyanyuka na kisha kuketi kitako pale kitandani. We kaka, amka, muda umekwisha. Amka bwana, ama unalipia tena pesa ya siku nyingine. Sauti ya kike ilikuwa inazungumza vile kutokea mlangoni, na huku kelele za kugongwa kwa mlango zilikuwa zinaendelea. Nilipoangalia saa niligundua kwamba ilikuwa ni saa 5 za asubuhi. Nilikuwa nje ya muda kwa lisali moja lizima kama wanavyofanya wamiliki wengi wa nyumba za kulala wageni. Ni kwamba haijalishi umeingia saa ngapi, lakini kufika saa 4 za asubuhi ya siku inayofuata basi unatakiwa kukabidhi chumba. Na hiyo ipo kinyume na sheria za nyumba hizo, kwa sababu sheria inasema kwamba mtu anatakiwa kupumzika masaa 24. Kwa sasa kama umeingia saa 8 za usiku, basi utatoka saa 8 za usiku wa siku inayofuata. Lakini kwa sababu Watanzania wengi hawafuati ama hatujui sheria, tunakwenda hivyo hivyo tu na matakwa ya wamiliki wa hizo nyumba za wageni. Labda nikufundishe kitu msikilizaji. Kama unajiona una muda, kwa mfano umeingia kwenye nyumba ya wageni saa 8 za mchana, basi wakikutoa saa 4 za asubuhi siku ya pili, wewe usibishane nao. Tafuta kituo cha polisi karibu na wewe, nenda kajieleze. Lakini hakikisha kwamba wakati unajiandikisha hapa kwenye nyumba ya kulala wageni, uwe umejiandikisha kwa majina yako yote ya kwenye kitambulisho. Nikajiinua pale kitandani, na kwa sababu sikuwa na mzigo mwingine wa kunichelewesha, nikaingia bafuni na kusafisha uso wangu, na kisha nikauelekea mlango na kuelekea nje. Nilimkuta huyo binti mhudumu alikuwa amefura kwa hasira nje ya mlango huo. Sikumsemesha wala nini. Nikaondoka zangu tu licha kumwacha nyuma yangu alikuwa anasema sema maneno ambayo sikuwa nataka hata kuyazingatia. Nilifikiria kwenda kwa rafiki yangu Felix, lakini sasa kwa namna vile ambavyo nilikuwa namjua jamaa yangu huyo, nikaona kwamba muda huo bado atakuwa amelala. Kwa sasa nikaamua kuondoka zangu moja kwa moja. Niliondoka tu, na huku nilikuwa na simu yangu iliyokuwa na laini ambayo hii haikuwa na watu wengi ambao walikuwa naijua. Lengo lilikuwa ni kumkwepa tu mpenzi wangu Angel na maswali ya hapa na pale. Mara baada ya kutoka pale kwenye nyumba ya kulala wageni, nilichukua daladala ya kuelekea Masaki. Lengo langu lilikuwa ni kuelekea uelekeo ambao ningeweza kupata gari za kuelekea Kawe, ambapo nilisikia Jimmy ndio alikuwa anapatikana huko. Nilikaa siti ambayo pembeni yake upande wa dirishani aliketi jamaa fulani ambaye huyu kwa kumtazama tu alikuwa sawa na mimi kiumri. Nilimsalimia na kisha ukimya ulitawala, wakati gari hiyo ikiwa inaendelea tu na safari ambayo hii ilikuwa imeambatana na kusuasua kutokana na kusimama vituoni kuita abiria kwa muda mrefu. Nikiwa nimekaa tu kwenye hiyo siti, jicho langu likafanikiwa kutua katika simu ya jamaa ambaye huyu alikuwa anaperuzi katika mtandao wa Instagram. Niliweka umakini pale ambapo nilipomwona jamaa huyo alikuwa anaperuzi kwenye peji ambayo ilikuwa imeandikwa Rich Jimmy Junior. Nikaongeza umakini zaidi. Jamaa aliniona kama vile nilikuwa natazama kwenye simu yake, kwa sasa akanigeuzia uso wake. Aise, kuna watu wanakufuru sana nyie. Nilimsikia jamaa huyo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaonyesha tabasamu usoni mwake, na ilikuwa ni mara baada ya uso wake kunigeuzia mimi. Kivipi tena brother? Unamwona huyu jamaa hapa? Alikuwa anazungumza pale jamaa huyo, na huku alikuwa ananionyeshia picha ya jamaa aliyeshiba kwenye akaunti hiyo ya Instagram ambayo ndio alikuwa anafuatilia, ambaye huyu alikuwa amekamatia dola za Kimarekani vibunda kwa vibunda. Kafanyaje sasa? Nilikuwa namuuliza pale swali. Huyu jamaa kusema kweli kabisa ana pesa mno yani. Ni Mchaga fulani hivi. Sema jamaa na moyo sana wa kujitolea. Anasaidia sana watu. Anaitwa nani? Anaitwa Jimmy. Jimmy Orio. Huwezi kuamini kabisa kaka. Jamaa alishawahi kuwa classmate wangu huko Bush. Lakini haya maisha weasha tu yani. Alikuwa anazungumza pale jamaa huyo, niligeuka sasa kumtazama vizuri. Kwani anaishi wapi huyo jamaa? Sijui anaishi Kawe, sijui hata Mbezi Beach, sijuage vizuri. Sijafuatilia vizuri. Lakini tulisoma wote kabisa miaka hiyo shule ya msingi Kiungu. Na jamaa akafeli kabisa shule. Sema kaanza harakati za biashara mapema kabisa. Akafanikiwa kujenga nyumba huko huko nyumbani na Msera karibu na Kiungu. Mara baada ya hapo sasa nasikia kwamba ndio akaja Dar es Salaam. Nimeshawahi kukutana naye huko Dar es Salaam. Lakini kipindi hicho alikuwa bado choka mbaya. Sema tangu siku hiyo ndipo sijaonana naye mpaka leo. Alikuwa anazungumza pale jamaa huyo, mapigo ya moyo wangu yalianza kwenda kasi. Nilikuwa naamini kabisa kwamba huyo ambaye alikuwa anazungumzwa hapa ndiye ambaye nilikuwa namhitaji mimi. Nikaichukua kabisa simu ya mshikaji na kuanza kuikagua kwa makini hiyo picha. Nikatoka kwenye hiyo picha na kisha kuikagua picha nyingine zaidi na zaidi. Nikaamua kuingia katika listi ya marafiki zake. Ndipo sasa hapo nikajikuta nilikuwa napata uhakika kabisa kwamba huyu ambaye nilikuwa namuona hapo ndiyo mtu ambaye mimi nilikuwa natakiwa kuonana naye na kushika japo mkono wake tu. Katika marafiki zake wachache ambao walikuwa wamewafollow kwenye akaunti yake ya Instagram, lilikuwepo jina la bidada Angel Asenga, na huku picha yake ilikuwa inanogesha wasifu wake pia. Nikamfungua haraka haraka Angel na kumuona akiwa yeye kweli, na hata nilipotazama picha zake niliona kuna picha moja ya zamani sana walikuwa wamepiga pamoja wakiwa na watu wengine wanne, na tena kipindi hicho jamaa alikuwa bado mwembamba. Kweli kabisa ni yeye. Nikajikuta nilikuwa nazungumza vile kwa sauti. Unasema ni yeye? Jamaa huyu akaniuliza pale swali, na huku alikuwa ananitazama kwa uso ambao bado ulikuwa umebeba tabasamu. Sikuzungumza kitu, badala yake nikamrudishia tu simu yake mara baada ya kukalili jina la jamaa huyo ambalo alikuwa anatumia ndani ya mtandao wa Instagram. Nikatoa simu yangu na kuanza kuitafuta hiyo account ndani ya Instagram. Nilipofungua posti ya kwanza tu ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa ameiposti dakika 51 zilizopita, niliona ujumbe ambao alikuwa ameandika The Don Jimmy atakuwa Mwembe Yanga Temeke. Wakazi wa Mwembe Yanga mjiandae kwa ajili ya misaada na zawadi mbalimbali kutoka kwa The Don. Ujumbe huo uliambatanishwa na picha ya watu wakipewa misaada na mwanaume huyu ambaye nilikuwa naamini kabisa kwamba ndio Jimmy Orio mwenyewe. Konda, konda, shusha hapo, shusha hapo konda. Nilijistukia nilikuwa napiga kelele kwa sauti na huku nilikuwa najiandaa kunyanyuka wakati gari bado ilikuwa katika mwendo. Konda akanigeukia na kisha kuniuliza swali. Wapi tena mzee? Hapo hapo konda, nishushe hapo hapo. Suka, mwache mkwajuni, mwache mkwajuni hapo. Alikuwa anazungumza vile konda. Hapo ndipo sasa nilipogundua kwamba tulikuwa tunapita bonde la Mkwajuni mara baada ya kutazama nje, na huku nilikuwa nimesimama tayari na nilikuwa nimeshikilia bomba la gari. Gari iliposimama hapo Kinondoni Mkwajuni, sikutaka hata kupoteza muda. Niliteremka na huku nilikuwa naacha gumzo mle ndani kwa namna vile ambavyo nilikuwa nimeomba kushuka ghafla tu. Sikutaka hata kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya gari, lakini bila shaka niliacha watu walikuwa wananijadili. Nilimpa konda pesa yake na kuvuka barabara upande wa pili. Nikachukua gari za kuelekea Buza ambazo zinapita Mwembe Yanga Temeke na kuianza safari ya kuelekea huko, na huku nilikuwa na kierere cha kufika mahali hapo, ingawa sikuwa najua kabisa tukio hilo litaanza saa ngapi. Muda wote njiani nilikuwa na kereka mara baada ya kuona gari ilikuwa nasimama kituoni na konda alikuwa anaita abiria muda mrefu ambao hata hakuwa ameagana nao kwamba eti watakuja. Basi mara baada ya kero za hapa na pale, hatimaye nilifanikiwa kufika Mwembe Yanga Temeke. Mara baada ya kulipa nauli nikashuka kwenye gari humo na kuanza kuelekea ulipo huu uwanja mkubwa wa Mwembe Yanga. Macho yangu yalishuhudia halaiki rufufu ya watu iliyokuwa imetapakaa katika viwanja hivyo, wakilielekea jukwaa ambalo juu yake kulikuwa na wasanii wakitumbuiza na kucheza. Nilizitembeza hatua zangu kwa haraka haraka kuvuka barabara kuelekea uwanja huo. Mara baada ya hatua chache nikafanikiwa kufika. Nikajipenyeza penyeza na kufanikiwa kufika katika eneo ambalo bila shaka nilikuwa nikiona mbele kutokana na urefu wa kimo changu ambacho ni kimo cha kawaida tu, sio mrefu kama Amani Kigoe wa Simulizi Mix. Nilitazama mbele na huku macho yangu yalikuwa yanamtafuta tafuta Jimmy pekee, lakini kwa bahati mbaya sikumuona. Nikamgeukia jirani yangu kwa ajili ya kumuuliza, "Wewe braza, kwani huyu tajiri mwenyewe anafika saa ngapi hapa?" Nilimuuliza vile swali jamaa huyo. Tajiri? Tajiri gani ambaye unamzungumzia? Jamaa huyu naye akaniachia swali na huku alikuwa ananitazama kwa uso uliobeba mshangao. Niliganda kwanza na huku nilikuwa namtazama kwa sekunde chache. Nilikuwa naonyesha kudua kabla ya kuzungumza pia. Namzungumzia tajiri Jimmy, yule ambaye huwa anatoa msaada. Mbona mimi simjui huyo blaza? Anakuja hapa ama? Alikuwa anauliza pale swali jamaa huyo. Nikaona inawezekana hata jamaa huyu labda atakuwa ni mgeni. Niliachana naye. Nikatoa simu yangu na haraka haraka nikaifungua akaunti ya Jimmy ya Instagram. Sikuona tangazo lolote zaidi ya lile lile la mara ya mwisho kuliona. Nikarudia tena kusoma ule ujumbe kwa mara nyingine kwa utulivu wa neno kwa neno ambao nilikuwa nimekutana nao kwenye akaunti yake muda ule. Hakuna chochote ambacho kilikuwa kimebadilika. Kile ambacho nilikuwa nimekisoma hapo mwanzo ndicho hicho hicho ambacho nilikuwa nakisoma tena muda huu. Nikazima data na kisha kurudisha simu yangu mfukoni. Inawezekana labda huyu jamaa atakuwa ni mgeni kama mimi tu. Wacha kwanza nisogee upande wa kule nikawaulize wale askari. Nilikuwa nazungumza pale tu ndani ya nafsi yangu na huku macho yangu nilikuwa nimeelekeza kule kwa mabodyguard ambao walikuwa wamelizunguka jukwaa kule mbele yangu akizuia watu wasisogelee. Nikajiondoa mahali hapo taratibu, nikajipenyeza penyeza kwa watu hao mpaka nilipofanikiwa kutoka kabisa. Nikazipiga hatua kuelekea ule upande nilipotaka kujipeleka kwenye lile eneo ambalo nilikuwa nataka kwenda, ambapo hakukuwa na watu wengi zaidi ya watu ambao walionekana kwamba walikuwa ni maalum kwenye viti nyuma ya jukwaa hilo. Nikajikuta niko mikononi mwa mwanaume ambaye alikuwa amejazia, huku watu hawaruhusiwi kabisa kusogea. Alikuwa anazungumza pale kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa ubabe na huku alikuwa amenidhibiti. Niliposogea nyuma kujiondoa mikononi mwake, nikajikuta nilikuwa nafanikiwa kuuona uso wake. Faki. Nikajikuta nilikuwa narepuka vile kwa furaha na huku nilikuwa namtazama huyu mwanaume. Akanikazia uso kunitazama. Faki, kweli kabisa ni wewe ama nakufananisha? Nilikuwa naendelea kuzungumza vile na huku nilikuwa naonekana kumfahamu huyu mwanaume. Aliganda tu kunitazama kwa muda na kisha naye nilimuona sasa alikuwa analivaa tabasamu usoni mwake akiufanya uso wake uwe na nuru. Kumbe Fobi. Alikuwa anazungumza vile bwana Faki kabla ya kunivutia kwake na kukubatiana kisela. Tulikubatiana kwa furaha sana kabla ya kuachiana. Aise, kitambo sana tangu tuko shule aise. Alikuwa anazungumza vile mwanaume huyu ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Faki. Aise, ni kweli kabisa ilikuwa ni kitambo Faki. Nilikuwa nazungumza vile. Huyu alikuwa ni Faki. Na tulikuwa tumesoma wote shule ya msingi na tulikuwa ni marafiki kimtindo kabla ya kutengana mara baada ya mimi kufaulu kuendelea na masomo, huku yeye akiwa anaangukia pua kwa alama zake kutotosha kabisa kuendelea na masomo. Tangu hapo hatukuonana tena hadi tunapokutana hapo ambapo nahisi nilikuwa na mahitaji kuliko kawaida. Vipi lakini uko wapi siku hizi? Nipo tu braza, tunapambana tu na maisha. Vipi unapiga kazi hapa ama? Nilikuwa namuuliza pale swali. Tunahangaika hangaika tu bwana. Mara baada ya kumaliza darasa la 7 nikaamua kujihusisha na ngumi ngumi hivi. Na ndio kama bahati nikapata cheti katika kampuni moja ya ulinzi. Na isivyo bahati ni kwamba sikupata ajira ya maana.
zaidi ya kuwa kibaraka tu wa watu wenye pesa kama hivi. Kiufupi ni kwamba nimekuwa chawa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Faki, kauli ambayo ilitufanya wote tuangue vicheko. Kwa sasa wewe ni mlinzi wa huyu jamaa ambaye anaitwa Jimmy ama? Ndio kaka, mimi ni mlinzi wa Jimmy. Mnafahamiana ama? Ah, hapana, hatufahamiani. Nimemsikia msikia tu. Na vile na mimi natafuta ajira, basi nikaona kwamba wacha nije hapa naweza kupata. Nilikuwa nazungumza vile na kumfanya Faki yangu kicheko kabla ya kuzungumza. Acha masiara bwana. Na ulivyopendeza hivi eti unasema kwamba unatafuta ajira kwa huyu jamaa? Haya, niambie sasa ni ajira gani unatafuta? Maisha haya we acha tu kaka. Kusema kweli kabisa hali ni mbaya sana mtaani. Kwa hivyo natafuta hata sehemu ni wanafanya kazi za ndani tu basi. Yaani niko tayari kwa kazi yoyote ile. Nipo tayari brother, na tena naomba unifanyie mchakato kama unaweza. Nilikuwa nazungumza pale kwa sauti ya huzuni. Hebu ngoja kwanza, bosi ameshafika. Tutazungumza baadaye basi. Alikuwa anazungumza pale Faki. Nilikuwa nataka kuzungumza japo anipatie namba yake ili kusudi iwe rahisi kwenye mahusiano yetu, lakini hilo halikuwa rahisi kabisa, kwa sababu kitendo tu cha kuzungumza kauli hiyo, Faki alikuwa ameshaondoka na kuniacha mwenyewe. Nilipotazama macho kule kwenye jukwaa nikaiona sura ambayo haikuwa ngeni kabisa kwangu, kwa maana kwamba nilikuwa nimeshaiona mara kadhaa. Ilikuwa ni sura ya yule mtu ambaye nilikuwa nimemwona muda uliopita kupitia akaunti ya Instagram. Jimmy Urio ndiyo yalikuwa majina yake. Ni mwanamume ambaye alikuwa amenisababishia nitoroke kwenye ajira yangu bila kupenda, na nikaamua kumwacha mwanamke wangu ambaye nampenda bila kuaga, na huku akiwa na kiumbe changu tumboni. Nikaongeza umakini kumtazama Bwana Jimmy. Utulivu na ukimya ukaongezeka mara baada ya mwanaume huyo kupanda juu ya jukwaa. Habari zenu? Bwana Jimmy alianza kuzungumza pale juu. Watu wote waliopo hapo wakaitikia kwa shangwe kabla ya kurudisha tena ukimya. Sasa kama kawaida, leo nipo hapa kwa ajili ya kufanya kama vile ninavyofanyaga siku zote. Alikuwa anazungumza vile Bwana Jimmy. Makofi na shangwe vikatawala katika eneo hilo. Mara baada ya utulivu kushika nafasi yake, akaendelea kuzungumza. Lakini sasa leo kuna vitu ambavyo nitaongeza kidogo. Nitachukua vijana wasiopungua 10 kwa ajili ya kuwapatia ajira ya kudumu kabisa nyumbani kwangu. Alikuwa anazungumza pale Jimmy, nikajikuta nilikuwa nageuza uso kumtazama Faki. Na kwa bahati nzuri na yeye pia aligeuza uso wake na tukajikuta tunakutanisha nyuso zetu. Aliachia tabasamu na huku alikuwa anaonyesha alama ya dole gumba. Na mimi nikalipokea na kumwachia tabasamu pia, na kisha niligeuza uso kwa Jimmy kuendelea kumsikiliza. Kwa sasa nitaruhusu vijana wangu hapa waanze zoezi la kugawa pesa, na nitatoa mtaji wa shilingi 100,000 kwa kila mtu aliyepo hapa. Alikuwa anazungumza pale Jimmy. Vurugu na kukosekana kwa utulivu kukaanza. Kila mtu alikuwa anataka apite mbele kuchukua pesa. Tulieni jamani, tulieni. Na hakikisha kwamba kila mtu aliyopo hapa atapata pesa. Kila mtu atapata. Kile ambacho nahitaji mimi ni utaratibu. Pesa ipo ya kutosha kabisa, na nitahakikisha kwamba wote mliopo hapa mnapata. Vijana wangu atawapatia utaratibu wa kitu gani cha kufanya. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Jimmy. Alipomaliza kuzungumza hayo akajisogeza nyuma na kuketi, na kisha walinzi wake watatu ambao walikuwa na mavazi tofauti na alionayo Faki pamoja na wale askari wengine wa pembeni wakajisogeza mbele, na huku walikuwa na mabegi matano ambayo yalikuwa menona. Aya jamani, tusikilizane. Tunaanza kugawa hizi pesa kwa kila mmoja, na ukipewa tu pesa unakaa chini. Sawa? Mmoja kati ya walinzi hao alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anajiandaa kufungua moja kati ya mabegi pale jukwani. Watu wote waliitikia kwa furaha. Zoezi la ugawaji wa pesa likaanza. Nilipogeuza uso kwa Faki nilimuona alikuwa anapanda pale ambapo alikuwepo tajiri. Nikajipatia moyo kwamba huenda upandaji wake ulikuwa na heri kwangu. Nikaganda tu na huku nilikuwa naendelea kumtazama yeye.
Na huku pesa zilikuwa zinaendelea kugawiwa kwa watu bila mimi kuwa na hamu nazo. Lakini wakati nikiwa naangalia zoezi hilo la ugawaji wa pesa, nilipata mshtuko mkubwa sana mara baada ya kumuona yule binti wa kule ndani ya nyumba ya Jimmy kijijini. Alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wanagawa pesa pale mbele. Kusema kweli kabisa nilishtuka. Na tena alikuwa hana nguo hata moja katika mwili wake. Katika hali ile ile ambayo nilimuona nayo kule ndani, ndiyo alikuwa nayo hapa pia. Na tena cha ajabu zaidi ni kwamba yeye hakuwa na begi lolote wala hakuwa na sehemu yoyote ya kutolea pesa, lakini bado alikuwa anagawa pesa, na yeye ndiye ambaye alikuwa na kasi kuliko wale watu wengine wa kawaida. Na cha ajabu zaidi ni kwamba watu alikuwa anapokea pesa na kisha alikuwa anaketi chini kama ambavyo alikuwa amepewa maelekezo. Ina maana kwamba hawamuoni au? Nilibaki nilikuwa najiuliza pale maswali, na huku macho yangu yalikuwa makini kumtazama huyu binti ambaye alikuwa na kasi isiyokuwa ya kawaida. Wenzake wakiwa wamegawa pesa kwa watu wawili, yeye alikuwa ameshagawa watu 10 peke yake ndani ya muda huo huo, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamtilia mashaka wala kumshangaa. Nikajikuta sasa nilikuwa naachana na hilo zoezi la kumfuatilia Faki na kisha kugeukia upande wa yule binti na kuanza kumfuatilia hatua kwa hatua. Nikajikuta nilikuwa na shauku ya kutaka kujua zaidi. Ndipo sasa nikaanza kuzipiga hatua kumfuata upande ule ambao alikuwepo. Lakini kabla sijamfikia nilihisi nilikuwa nashikwa bega kwa nyuma. Nikasimama na kisha kugeuka. Nilihatua macho pima mara baada ya kukutana na kitu ambacho sikuwa nimetegemea. Yule binti ambaye nilikuwa nimemuona mbele alikuwa anagawa pesa kwa kasi sekunde chache zilizopita. Alikuwa ndio amesimama mbele yangu na uso ulikuwa umejaa hasira, vile vile kama nilivyozoea kumuona. Na hapo alikuwa vile vile, yani alikuwa ni mtupu kabisa kama alivyozaliwa, na huku ngozi yake ilikuwa imetawaliwa na weupe weupe. Umenikimbia, si ndio? Swali hili ambalo binti huyu alikuwa ameliuliza lilitua vizuri kabisa katika ngoma za masikio yangu kutoka katika mdomo wa binti huyo. Mapigo yangu ya moyo yakaanza kudunda kwa kasi ya ajabu. Wakati nikiwa najiandaa kukimbia, ndipo sasa nilipopokea mshtuko mwingine. Vipi tena Fobi, una nini? Ghafla tu sura pamoja na muonekano wa yule binti ukapotea. Na pale pale ghafla tu mbele yangu aliyekuwa amesimama hakuwa ni yeye, bali alikuwa ni Faki. Sasa sijui ilikuwa ni wengi ama vipi, lakini hata nilipogeuka kule ambako kulikuwa kunaendelea zoezi la kugawa pesa, napo zoezi lilikuwa limeshakamilika, na wala yule dada ambaye nilikuwa nimemuona mwanzo hakuwepo. Na mpaka hapo katika yale mabegi, lilikuwa ni begi moja tu peke yake ndilo ambalo lilikuwa limetumika kugawa pesa, na watu wote walikuwa wameshapata pesa na nyingine zilikuwa zimebaki ndani ya hizo begi. Nikashusha pumzi zangu kwa nguvu mara baada ya kurudisha uso wangu pale ambapo Faki alikuwa amesimama. Vipi tena kaka, uko sawa kweli? Naam, ndio kaka, mimi niko sawa. Ni maisha tu kaka, ndiyo yananifanya niwe kama hivi. Usijali kabisa kuhusu hilo Fobi. Nikuhakikishie tu kwamba kwa sasa maisha yako yatabadilika. Alikuwa anazungumza pale Faki, na huku alikuwa ananipiga piga begani na alikuwa amelitengeneza tabasamu pana usoni mwake. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo Faki? Namaanisha kwamba jina lako ni moja kati ya majina ya vijana 10 tutakaoondoka nao siku ya leo kwa ajili ya kupewa ajira ya kudumu. Ni kweli kabisa kaka. Ya. Ni kweli kabisa Fobi. Nimefanikiwa kupachika jina lako pia. Na imekuwa ni kama bahati kwa sababu bosi hajalichomoa. Na nimemweleza wazi kabisa kwamba wewe ni ndugu yangu. Kwa sasa anaweza akakupatia kipaumbele katika kazi hizo ambazo mtapangiwa. Nashukuru sana kaka. Mungu akubariki sana kusema ukweli. Usijali kabisa Fobi. Alikuwa anazungumza pale Faki. Basi mimi pamoja na wale vijana wenzangu 9 jumla 10 tuliingizwa ndani ya gari moja ambayo ilikuwa ni Town Heist. Sasa wakati tuko ndani ya hiyo gari, macho yangu yalitoa nje ilipokuwa imesimama gari nzuri ya kifahari kati ya nyingi ambazo zilikuwepo pale.
Nilipata mshtuko mkubwa mara baada ya kumwona Jimmy alikuwa anafunguliwa moja kati ya mlango wa hiyo gari na kisha alikuwa anaingia ndani na kuketi. Kilichoniduaza ilikuwa ni kitendo cha bosi huyo kuketi juu ya mtu ndani ya hiyo gari, na mtu mwenyewe ambaye alikuwa amemkalia hakuwa mwingine bali alikuwa ni yule bidada ambaye naweza kusema kwamba ndio alikuwa ni msukule wake. Niliyatoa macho kwa mshangao mkubwa sana, na huku nilikuwa nawatazama wale watu ambao hawa ndio walikuwa wamemfungulia mlango kuona kama walikuwa na shangaa hicho kitendo ama vipi. Lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa katika mshangao. Wote walikuwa katika hali ya kawaida kabisa. Nilibaki nilikuwa najiuliza maswali kwamba hawa watu walikuwa hawaoni kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ama ndio kwamba nao walikuwa wameamua kupotezea tu. Sikupata kabisa majibu. Mlango ukafungwa na gari hilo likaanza kuondolewa, na huku wale ambao walikuwa wamemfungulia mlango walikuwa wanakimbilia kwenye magari mengine na kuzama ndani yake. Magari yote yalianza kutoka kwa msururu na hatimaye na sisi tukaondoka. Njia nzima nilikuwa nafikiria tu namna ya kumpata kibosile huyo na kumgusa mkono wake. Nilitazama kile kitambaa kilichokuwa na dawa katika mfuko wangu, nikajikuta nilikuwa naingiwa na shauku zaidi ya kufika huku ambako tulikuwa tunaelekea, ili kusudi nifanikishe dhima yangu na kuendelea tu na mambo yangu mengine. Tulitembea kwa umbali mrefu na huku tulikuwa tumepewa nafasi ya kutembea barabarani bila foleni, kwa sababu mbele yetu kulikuwa na bodaboda iliyokuwa na king'ora cha jeshi la polisi ikituongoza. Mara baada ya umbali mrefu niliona magari yote yalikuwa yanaingia ndani ya jumba kubwa la kifahari ambalo hili lilikuwa kando kando ya ufukwe wa bahari ya Hindi. Bila shaka tulikuwa katika ufukwe wa Kawe, kwa sababu kwa njia zile ambazo tulikuwa tukipita, bila shaka ni kweli kabisa tulikuwa tumefanikiwa kufika hapa Kawe. Mara baada ya gari zote kuegeshwa katika maegesho yake chini kabisa ndani ya jumba hilo ambalo lilikuwa na ghorofa ambazo sikufanikiwa kabisa kuzihesabia kwamba zilikuwa ni ngapi, niliwaona walinzi watatu wale wenye mavazi kama ambayo walikuwa wamevaa faki, walikuwa nakuja mkuku mkuku na kusimama nje ya milango mitatu ya gari ambalo sisi ndio tulikwemo, lile Toyota Hiace. Walinzi waliganda hapo kwa dakika ambazo hazikupungua 30 na kisha walifungua milango ndani ya gari hilo na kutuamrisha wote tushuke haraka. Vijana wote 10 tulishuka na kusimama nje ya gari hilo na kisha milango ikafungwa. Kilichoendelea hapa tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya mwisho, sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri tu inaitwa Siku Tatu za Mateso. Mimi naitwa Felix Mwenda.